Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika Injili ya Marko sura ya 8 aya ya kwanza mpaka ya 10. Tusikilize somo lenyewe. Katika siku zile, kwa vile ulivyokuwa mkuu tena ule mkutano, nao wamekosa kitu cha kula, akawaita wanafunzi wake akawaambia, na wahurumia mkutano, kwa sababu yapata siku tatu wamekaa nami, wala hawana kitu cha kula. Nami nikiwaaga waende zao nyumbani kwao, hali wanafunga, watazimia njiani, na baadhi yao wametoka mbali. Wanafunzi wake wakamjibu, Je, ataweza wapi mtu kuwashibisha hawa mikate hapa hapa nyikani? Akawauliza, mnayo mikate mingapi? Wakasema, 7. Akawaagiza mkutano waketi chini. Akaitwaa ile mikate 7, akashukuru, akaimega, akawapa wanafunzi wake wawaandikie. Wakawaandikia mkutano. Walikuwa na visamaki vichache. Akavibarikia akasema, waandikie na hivyo pia. Wakala wakashiba, wakakusanya mabaki ya vipande vya mikate makanda 7. Na watu waliokula wapata 4,000. Akawaaga. Mara akapanda chomboni pamoja na wanafunzi wake, akaenda pande za Dalmanuta. Neno la Bwana. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Bwana kwa kuwa alikuwa mwenye huruma, alikuwa anajali sana shida na mahitaji ya watu. Kwa jinsi hii, baada ya kukaa na watu kwa siku 3, aliwaonea huruma. Bila shaka walikuwa na njaa, wengine walikuwa wanatoka mbali. Hataki kuwaaga wakiwa na njaa. Anajali sana maisha yao, kwani wanaweza wakazimia njiani. Anatoa changamoto kwa mitume wake, kwani wao walikuwa wanaona kuwa haiwezekani kupata chakula cha kuwalisha watu wengi mahali pale. Wamesahau alivyolisha huko nyuma watu wanaume 5,000 kwa mikate 5. Katika Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 32 mpaka ya 44 tunaambiwa juu ya tendo hilo la Bwana la kulisha watu wengi kiasi hicho kwa mikate michache. Ni silika ya kibinadamu kutojitoa kusaidia kwa kuhofia matatizo. Ni ubinadamu kukwepa matatizo kwa kutoa msaada, lakini ni sifa ya kimungu kuvutwa na huruma kiasi kwamba mtu analazimishwa kusaidia. Kristo alipovutwa na huruma ya kimungu kusaidia, mitume mara moja wakaonyesha shida iliyokuwepo. Chakula cha kuwapa kitapatikana wapi? Bwana anawataka wafanye kitu. Huruma yake ikawa ni changamoto kwa mitume. Bwana hataki wasukumie shida kwa wengine. Anawataka wao wenyewe watoe msaada. Kwa hiyo anawauliza, mnayo mikate mingapi?
Bwana anataka mitume wake waelewe na kupitia kwao tuelewe kuwa si vizuri kusubiri mpaka mtu awe na vingi vya kutosheleza mahitaji ya mtu ndipo amsaidie, bali kusaidia mara moja kwa kile kilichopo mbele ya muhitaji na mbele ya Mungu. Kile kinachotolewa kwa muhitaji kinakuwa ni kikubwa. Bwana anasema, ukimuona mtu akiwa kwenye shida, msaidie kwa chochote ulicho nacho, kwa kadiri unavyoweza. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.
Mwenye nguvu amenitendea, amenitendea makuu. Mwenye nguvu amenitendea, amenitendea makuu. Na jina lake ni takatifu. Jina lake ni takatifu. Na jina lake ni